Mambo vipi? Official Nai, umependeza.
Asante wewe pia dada.
Outfit yako nani leo katuka ka arrange?
It's all about Nai Beauty, it's all about mnyama mkali.
Safi sana, hongera na saloon kali ya Bongo.
Nashukuru sana mwanangu.
Okay, tumesikia malalamiko upande wa Morning Central Zone kipindi siku tatu nyuma hivi akisema kwamba Nai Slay Queen nini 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 nini. Wewe unalizungumziaje kupitia maneno ambayo kaongea?
Ameniona Slay Queen. Yeah, I'm a Slay Queen and a business woman. Yeye nani? Sharobaro au?
Okay, tuje kwenye kazi yako ya Nai Beauty Saloon. Tunaona inafanya vizuri. Ni kuna support ya watu wengine nyumba au ni wewe mwenyewe unapambana?
Only Nai. Only Nai as always. Sijawahi kusapotiwa na mtu.
Okay.
Sababu niko kwenye biashara au mwaka wa pili sijui wa tatu. Ningekuwa nasapotiwa, ningekuwa mpaka sasa hivi sina hiyo ofisi. Ofisi ni ya kwangu.
Okay. Kuna complaint nyingi, mara anasema oh, Nai hii shape sio yake, anavaa vigodoro, mara ana edit.
Wajibu wewe ulioniona mimi. Wajibu.
Umetisha shape yako. Okay. Tutegemee sasa hivi una mahusiano yote sasa hivi?
Sina mahusiano na Vunja Bei. Yeye yule kaka aliamua kuongea tu. Mimi si date Fred.
Na ile video ambayo nasema eti mkatikie naye nani mzalie Fred Vunja Bei, yani yule ulipokeaje wakati Baba Levo anaongea?
Pale tulikuwa tunakunywa, tuna enjoy and walipiga utani tu kwamba Nai cheza na Fred uwe naye sio, yani kama mtu anakwambia date na huyu. Mimi I don't date Fred. Angekuwa bwana wangu ina maana nisingeambiwa, mimi mwenyewe ningemkatikia, lakini I don't date Fred.
Okay. Tutegemee nini tofauti na biashara yako ambayo unafanya mwaka huu kabla mwaka hujaisha?
Mambo ya entertainment soon as possible.